This is BMTV online channel.
Kila siku mfululizo. Kwa hiyo imetokea hivi, unaona kama hivyo tumekuja away tumepoteza kwa goli moja. Unaona timu ilikuwa inajitahidi kujaribu kuzuia na kushambulia, nafasi tumepoteza. Wenzetu wametumia nafasi moja kwa umakini, wameweza kuilinda mpaka mwisho na wamepata matokeo.
Mmejipanga vipi kuelekea mechi ijayo ambayo
Sisi tunaendelea na ligi kwa sababu ligi inaendelea. Jumamosi tutacheza tena mechi dhidi ya Prison pale Mwadui, kwa hiyo tutaendelea kupambana.
Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili. Tushukuru Mwadui amecheza vizuri, sisi tumecheza vizuri. Kwa hivyo turizike na hicho ambacho tumekipata. Kupata point 3 sio mbaya sana, inatusogeza juu na kitu ambacho ni muhimu sana kama unavyojua mechi ambazo nyuma tumeshindwa kupata matokeo. Kwa hiyo tumekuja nyumbani tumetengeneza yale ambayo tuliona nyuma tumefanya makosa kidogo. Kwa hiyo tumerekebisha, leo tumeweza kuwin. Kwa sababu kama unavyojua wale ni striker na lengo lao kubwa ni kuweza kuipatia timu matokeo. Kwa hivyo kukosa nafasi 5 6 lakini kuipata moja na kwa inaweza kutusaidia, basi tushukuru kupata hilo. Lakini kama walimu tutaendelea kufanya kazi, tuone striker wetu anaendelea kufanya vizuri katika mechi zijazo. Mimi nadhani tutacheza na Singida. Tutacheza na Singida.
So
So Yanga, tutacheza Singida.
bado hajapangiwa tarehe ya kucheza.
Bado kwa sababu pale tarehe ambayo inajionyesha ni ya Singida, tarehe
Kocha, badiliko la kumuondoa Daniel Lyanga, kumfanyia mabadiliko wakati alikuwa na madhara kwa wapinzani, unafikiri ulizingatia nini labda baada ya hapo?
hayo ni masuala ya kiufundi. Tumeona sisi wenyewe tutakayemuingiza kuna kazi fulani akaifanye na kaweza kuifanya. Kwa hivyo moja wapo ni kuwa mabadiliko yao kwetu sisi hakuna tatizo. Tunajua Dan ni mchezaji mzuri lakini anahitaji mapumziko. So unavyoona labda dakika zote tu tunamtumia, kuna time anahitaji mapumziko. Mchezaji ambaye anajituma sana, ni mchezaji muhimu sana katika timu yetu, lakini wapo wenzio na wanaweza kukava nafasi ile ile. Kwa hiyo tuna umuhimu wake naye apumzike, aingie mwingine akafanye kazi na maagizo ambayo amepewa. Kama unavyojua timu ya JKT ni timu ambayo ina wachezaji wengi vijana na vijana ambao wakati umefika nao kuwapa nafasi. Kwa hiyo kila unamuona kijana basi leo tumemwandaa kwa ajili ya kujiweka tayari na yeye kwa misimu ijayo ambayo watakuwa wanaweza kuisaidia timu hii kwa muda mrefu.
Okay, sawa.
Asante.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.